Tulikuwa tunafanya zoezi la operation kwa nchi nzima kwa kushirikiana na vyombo vingine vya serikali, jeshi la polisi, na wakati huo tulibaini mambo mengi mbalimbali, na tulikuwa tunafanya tathmini kila inapofika jioni kuweza kujua ni nini kilichofanyika kwa siku husika. Sasa wakati tunaendelea na tathmini hiyo, tulibaini kwamba kuna uwepo wa dawa bandia ambazo zimetengenezwa Arusha, na dawa hizo zilipatikana katika mkoa wa Mtwara. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata dawa mbalimbali zikiwemo dawa bandia ambazo tuliendelea kufanya ufuatiliaji wake ili kujua wazalishaji na wahusika wakubwa wanaotengeneza dawa hizo. Ni kazi ngumu kidogo, lakini kwa kushirikisha wataalamu mbalimbali, kwa kuwashirikisha wadau wetu, tulifanikiwa kupata dawa hizo na baadaye kupelekea kufanya uchunguzi wa kina na kubaini kiwanda bubu ambacho kinazalisha dawa hizo. Na kiwanda hicho sasa ndio hiki hapa tulipo. Ukijaribu kuangalia na kutazama utaona kuna mashine hapa ambayo inatumika kutengeneza dawa hizo. Hizi ni dawa za mifugo. Hizi ni dawa za mifugo ambazo zimetengenezwa katika kiwanda hiki, na ukiangalia jinsi alivyofungasha, amefungasha kwa umakini kweli, lakini anwani zilizoandikwa kwenye dawa husika hazionyeshi kwamba zimetengenezwa katika eneo hili. Kwa hiyo lebo zinatengenezwa sehemu nyingine na vifungashio hivi vinatengenezwa sehemu nyingine. Anavikusanya, anakuja hapa anatengeneza hiyo dawa, na akishatengeneza anafungasha na kwenda kuisambaza nchini. Sasa watumiaji wao hawawezi kujua kwamba hii dawa ni bandia au ni dawa nzuri kwa matumizi yao. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunafahamu dawa bandia, dawa ambazo zinatengenezwa kinyume na matakwa ya sheria, tulifanya ufuatiliaji na tukabaini kwamba kiwanda hiki hakijasajiliwa. Ya Dawa na Vifaa Tiba akiwa ni msimamizi mkuu wa utekelezaji wa sheria ya dawa na vifaa tiba sura namba 219 inasimamia uzalishaji wa dawa zote nchini na dawa zote zinazoingia nchini, na kwa kuzingatia uwezo wa wananchi, mamlaka ya dawa ilifanya mapitio na kuona kwamba kuna uwezekano wa kupunguza tozo ambazo zinatakiwa zitolewe na wazalishaji. Hivyo tozo za uzalishaji sasa hivi zimepunguzwa sana kuwawezesha wazalishaji waweze kujisajili na mamlaka ya dawa na vifaa tiba ili waweze kutengeneza dawa ambazo ni halisi, zenye ufanisi na salama kwa watumiaji. Lakini sasa kwa wazalishaji kama hawa utaona kemikali ziko nyingi hapo na hapa, naangalia pia mazingira yanavyoonekana mpaka kule nyuma yangu, mazingira yote hayo jinsi yanavyoonekana. Mazingira kama haya si salama sana. Nitoe rai moja tu kwamba wazalishaji wana jukumu kubwa sana la kuwalinda ndugu zao wa Tanzania, kwa sababu wao wakizalisha bidhaa salama kwa ajili ya matumizi, basi kila atakayetumia atakuwa salama. Sasa dawa hizi ni za mifugo kweli, najua kwenye masherehe, nyumbani tunatumia bidhaa nyingi sana za nyama, bidhaa za maziwa. Sasa kama kuna sumu ndani ya dawa hii, maana yake itatembea moja kwa moja mpaka kwa mtumiaji wa mwisho kupitia vyakula hivyo tunavyovisema. Ndio maana tunasema wazalishaji wana jukumu pia la kuhakikisha ndugu zao wa Tanzania, hususan hao wazalishaji wa ndani, wanatengeneza bidhaa ambazo ni salama kwa ajili ya matumizi. Na utapataje bidhaa salama kwa ajili ya matumizi? Ni moja kwa moja kusajiliwa na mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Sasa kwa kiwanda hiki bubu hakina usajili wowote wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Kwa kiwanda hiki bubu hakina mtaalam wa kutengeneza dawa hizi. Huyu mmiliki wa kiwanda hiki ambacho tumemkamata, Bwana Mutalemwa Rutendele, alikwenda kusoma huko nje ya nchi, akarudi hapa. Baada ya kurudi, basi akafungua tu hapo kiwanda na kuanza kutengeneza, lakini kwa kificho kikubwa, kwa kificho kikubwa sana, kwa sababu hapa tunazikuta kuna dawa zingine zimeandikwa tarehe ya kutengenezwa mwaka 2018 na nyingine zimeandikwa hapa tarehe ya kutengenezwa mwaka 2017. Kwa hiyo maana yake alianza muda mrefu, lakini kwa hali hii, je, utampataje? Na kwa maana hiyo sasa, yeye kwa sababu anafanya kwa kificho, hatengenezi dawa nyingi ili isiwe rahisi kubainika. Kwa hiyo anatengeneza kwa oda maalum. Kwa mfano, akipewa oda za dawa hizi mbili, anauliza idadi ni kiasi gani. Kama ni makopo 100, basi anatengeneza yale makopo 100 tu na kuyapeleka kwa mteja wake husika, alafu anakuja anatulia.